Katiba inasema CAG atakapokuwa anafanya kazi yake hatalazimika kufuata ushauri wala maoni wala amri ya taasisi yoyote ya serikali, na anapokuwa amemaliza kutoa maoni yake, taasisi pekee ambayo inaweza ikafanya uchunguzi huru au independent wa kujitegemea ni mahakama, kwa mujibu wa ibara ya 143 ya nini ya katiba ya nchi hii. Hakuna popote kwenye katiba yetu inaposema kwamba bunge litaunda kamati tena ya kwenda kuangalia kama alichosema CAG kiko sahihi au sio sahihi. Ni mahakama tu ambayo imepewa mamlaka hayo, kwamba mahakama inaweza ikafanya uchunguzi wake ambao uko huru kulingana na jinsi itakavyoona kwamba je, CAG amefanya kazi zake mahakama inaweza ikajiridhisha. Kwa hiyo tumeshangaa kwamba baada ya kufuata katiba inavyosema, bunge lenyewe likaamua kuunda kamati zake kwenda tena kuipitia ripoti ya CAG. Sasa tuone kwamba mkanganyiko wa mamlaka hizi unavyokuwa. Katiba inataka mahakama huru. Sasa kamati ya bunge tena inageuka kuwa CAG iende kujiridhisha kitu ambacho amekitolea maoni CAG. Kwa hiyo tunataka kwanza huu utaratibu wa kwanza kumsummon au kusummon ripoti ya CAG ambayo imefanyika kitaalamu ufe mara moja na hauruhusiwi kwa mujibu wa katiba yetu. Hiki kitu kinatakiwa kiondolewe na kikome mara moja. Sasa nitakwenda kusoma mapendekezo yao. Na ripoti ya PAC ambayo ni Public Account Committee, ambayo ni kamati ya fedha za serikali kuu, ambayo wao wanasema wamechambua. Wanasema tukianza kurasa hilo ripoti wanasema ina kurasa 216. Wanasema tulichambua ripoti ya CAG kwenye maeneo 8, ambapo baadhi ya maeneo nitanukuu walivyosema wao, hii kamati ya fedha za serikali kuu. Wanasema taarifa hii imechambua kwa kina hoja mbalimbali za ukaguzi zinazohusu matumizi ya fedha za umma kwa hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022. Kamati imegawanya uchambuzi wake katika maeneo makuu 8. Katika eneo la kwanza, kamati imefanya tathmini ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ambayo yanafanywa na TRA. Baadaye wakaenda kuangalia wanasema kukaa na bakaa au kukaa na upungufu kwamba kiasi cha shilingi milioni 887, kwa maana kwamba TRA hawakuweza kuweka, hawaweza kumiti makusanyo yao kwa kiasi karibu milioni 887 yako pungufu. Alafu then kamati ikasema wameenda kuangalia kampuni za serikali. Kwa mfano wameenda Tan Oil, wamesema kwamba imepata hasara ya bilioni 7 sijui, ambao ni kampuni tanzu ya mafuta ya TPDC. Wameenda kuangalia si tume ya madini ambao wanasema ilishindwa kukusanya kiasi cha bilioni 30. Wameenda kusanya si kuangalia watu wa mali asili si wanasema kwenye vitalu uwindaji wameshindwa kukusanya dola karibu 600,000. Haya, wakaenda wakasema eneo lingine ambalo kamati imelichambua kwa kina ni swala la usimamizi wa mikataba na athari zake kwa matumizi. Kwa mfano kamati imeenda kukagua mkataba kati ya TANESCO na IPTL ambapo TANESCO haifuatilii madai yake kwa IPTL kwa kiasi cha bilioni 148. Mtakumbuka Watanzania kwamba kulikuwa na kesi ya IPTL, wametupeleka mpaka kwenye ile kesi ya escrow ambapo hela watu wakaenda wakabeba kwenye viroba na visandarusi kama mtakuwa mnakumbuka. Lakini sasa kamati kuna kesi ambayo TANESCO wao wameshinda, na ukisoma ripoti ya CAG yote inasema kwamba wameshinda kesi ya TANESCO, wanatakiwa waidai IPTL iwalipe fidia, lakini wao TANESCO wamekaa kimya tu. Ila wao wakati wa kuilipa IPTL walikuwa haraka sana kwa kupitia ule mfuko wa escrow, hela ambazo mtazikumbuka zile za sandarusi. Ila wao wameshinda kesi dhidi ya IPTL, lakini hawataki kufuatilia malipo ya hizo fedha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.